Kwa sheria za Tanzania una haki. Kwa hiyo lazima ujue kwanza, mwanamke wanasema tujitambue wanawake, si ndio jamani? Mwanamke lazima kwanza ujue haki yako. Kwa hiyo kupata uzazi wa mpango au huduma zozote zile za afya ya uzazi ni haki yako kabla hata hujamshirikisha mtu yoyote. Na hata ukienda mahakamani, hata ukienda wapi, una haki.
Kiukweli shughuli ilikuwa nzuri, nimefurahi sana. Kama balozi anaweza, nimefurahi sana, ni kitu kikubwa na mabadiliko pia tunayaona kwa kina mama. Tumekuwa tukifanya hivi kwa muda mrefu sana, lakini leo nimeona pia hata wamama wenyewe wamesema kwamba imewasaidia kwa kiasi kikubwa sana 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 kubadilisha maisha yao ya mpango wa uzazi salama na pia jinsi ya kulea watoto. Kwa kiukweli kwangu mimi hii kitu ni kikubwa sana. Nimefurahi kwamba outcome yake imekuja ni kubwa sana sana sana. Kweli changamoto ni nyingi. Changamoto ni kubwa sana na hata ulimsikia pale balozi alivyosema amefurahi kwamba wanawake wamefunguka. Changamoto ni nyingi sana kwa sababu wamama malezi ya wamama yanatofautiana. Utakuja Arusha, utakutana na wamama wamelelewa kivingine. Utaenda Bukoba utakutana na wamama wamelelewa kivingine. Kwa hiyo hata mifumo dume nayo pia ina challenge sana kwa ndani ya kutoa hizi nani, kutoa masomo kuhusu afya ya uzazi. Kwa sababu mwanamke hataki kufanya maamuzi yeye bila kushirikisha mume wake. Mume atakataa, utamsaidia? Ni ngumu. Kwa challenges zipo nyingi sana kiukweli, lakini nashangaa leo pia wamama wameweza kufunguka, wamesema ndani yao kabisa kwamba wanakutana na vitu hivi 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 hivi. Na nashukuru pia hata balozi ameona wamama jinsi gani wamekuwa ni watu ambao wanaelewa wanachojifunza, wakiondoka kwenye hizi shughuli huwa wanaondoka na kitu, hawaondoki tu ovyo, wanaondoka wakijua kabisa kwamba wameongeza kitu katika uelewa wao kuhusu mambo ya afya ya uzazi pamoja na jinsi ya kunyonyesha watoto wao.
Na tuna majukwaa mawili. Tunalo jukwaa la Naweza ambao ni jukwaa la watu wazima na tuna jukwaa la Sitetereke ambao ni jukwaa la vijana. Kwa hiyo jukwaa la Naweza ni miongoni mwa jukwaa ambao limewaleta leo hawa kina mama ambao umewaona katika hii sherehe yetu ya leo. Katika jukwaa la Naweza tunavyo vifurushi mbalimbali. Tunao vifurushi ambao vinawafikia wamama wajawazito, lakini pia wenye watoto chini ya miaka 5. Na katika watoto wa mama wenye watoto chini ya miaka 5 pamoja na wale ambao waliohudhuria hapa leo wanapata elimu mbalimbali kuhusu mambo mbalimbali ya kiafya, ikiwemo mambo ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama pekee kwa kipindi cha miezi 6 mfululizo, yani kuanzia 0 mpaka miezi 6 mfululizo maziwa ya mama pekee. Lakini pia utumiaji wa huduma za afya, njia za kisasa za afya ya uzazi, ambao kina mama wanabadilishana uzoefu, lakini kunakuwa kuna wataalamu hapa wa afya kama mlivyowaona wanatoa ufafanuzi mbalimbali juu ya masuala mazima ya afya za kisasa za uzazi.
Kwa kweli namshukuru Mungu, pia tunashukuru pia kwa ushauri, aona tushauri, tunazidi kuelimika jinsi tunavyoendelea kuonyesha watoto ndani ya miezi 6, kwa kweli tunaona mafanikio. Tofauti na kumnyonyesha mtoto miezi 5 au 4 unaanza kumpa chochote. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa jukwaa la Naweza linazidi kutuelimisha. Sasa inategemea, kwa sababu unakuta kuna changamoto mbalimbali zinazopita, kuna ndondo hivyo unakuta mwingine labda maziwa labda hayatoki, ndio maana unakuta mtu anaamua kuchukua maziwa mengine anampa mtoto.
Kwa kweli baada ya mafundisho hayo tuliofundishwa, nimeelimika sana kwa uzazi wa mpango na unyonyeshaji, kwa sababu watoto wangu hao wengine nilikuwa sinyonyeshi miezi 6, ila kwa somo hili tulilolipata, huyu hapa ninamnyonyesha mpaka miezi 6 ndo anafunga kesho kutwa, na nimeona tofauti kubwa. Hao wengine walikuwa wanaumwa mara kwa mara, lakini huyu sasa hivi hajaumwa.